Speak to you, hiyo inatosha na itakuwa Mungu ameweza kusema hivyo na tukaweze kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mgeni ama unijui, naitwa Michael Mutuku. Mimi tu ni ndugu kama wewe hapo, na Bwana ni mwema. Basi siku ya leo nataka kuzungumza a very simple topic and again a very difficult one, ambayo ni love your neighbor as you love yourself. As simple as that. Love your neighbor as you love yourself. Yaani mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Na hii ni mafundisho ya Bwana yetu Yesu Kristo. Love your neighbor as you love yourself. That's what we're going to share this morning, and we hope that the Lord is going to bless us. And we are going to read from the book of Luke 10, verse 20, from verse 25. Na tutaendelea tukibarikiwa zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. So katika jamii ambayo tunaishi katika jamii, sijui nitasoma kwa Kiingereza ama utaniwekea kwa Kiswahili, but then we can see, tunaweza ona pale. On one occasion an expert in the law stood up to test Jesus. "Teacher," he asked, "what must I do to inherit eternal life?" Ukiweza kutuwekea Kiswahili itakuwa vizuri zaidi, so that we save time. Akamwambia, "What is written in the law?" Sasa haya ni sawa, wacha tungojee. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Tuendelee. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 28. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mimi nikisoma hii maandiko inatia moyo sana, na So katika ulimwengu ambao tunaishi siku ya leo ni ya kwamba watu wamegawanyika katika matabaka tofauti. Na jambo la kushangaza, nimekuja kugundua binadamu ndio huwa hawapendi mara nyingi kukaa katika the same level. Nimefanya observation, hata wewe umefanya observation, utakuta hata kama ni wanyama, mara nyingi huwa wanyama wale ambao ni hayawani wa mwituni wa wapi huwa wanakaa pamoja sana. Ukiangalia ng'ombe wakitembea wako pamoja, ukiangalia mbuzi wakitembea, hata mbwa wakitembea, hata paka, hata mnyama yoyote mara nyingi huwa pamoja. Hata wa msituni, kutana na ndovu, mimi huwa napita hapa porini kila mara, utakuta kundi. Ukikutana na nyati utakutana na kundi, ukikutana na wanyama wa kila aina, wote huwa wako pamoja. Na mara nyingi wanapovamiwa na adui huwa wanachangia. Ni wale tu huwa tunaangalia katika kuna vipindi huwa vinakuja hapo vya mambo ya wanyama. Ukiangalia samaki wako ndani ya maji, wako in groups. Ukiangalia kila most of the time utakuta wanatembea pamoja, wameshikana pamoja na wanafanya kwa upamoja. Bwana asifiwe sana. That's how, hivyo ndio Mungu huwa anapenda hata wanadamu waishi. Lakini mara nyingi unakuta ya kwamba mwanadamu ni mtu ambaye huweka viwango. Anaweza kukuangalia hivi akakuwekea kiwango. Anaweza watu hawapendi kukaa sawa. Huwa kuna levels, kuna classes. Utasikia hawa ni wa chini, hawa ni wa katikati, hawa ni wa hapo, na kuna wale wako kule juu. Siku nyingine hapa nikawafundisha about mambo ya msomi mmoja alikuwa anaitwa Maslow, na nikawa ninawaonyesha ile inaitwa Maslow hierarchy of needs, yani na tukawa tumetumia hii triangle iko hapa, na nikawaonyesha vile mahitaji ya watu huwa yanawaweka katika viwango. So hiyo ndio binadamu, hivyo ndivyo binadamu alivyo, especially binadamu ambaye amtambui Mungu huwa mara nyingi anaishi katika hali ya viwango. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linatuzungumzia kuanzia pale mwanzo. Bwana Mungu anasema ya kwamba usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Na linatuambia pale ya kwamba mimi ndimi Bwana. That's I am the Lord who has said this. Na tunaona ya kwamba mahali tunasoma baada ya miaka mingi sana inatokea ya kwamba Yesu anapatikana katika dunia hii, na kwa sababu yeye alikuwa tangu mwanzo na alielewa neno na alielewa Torati, ndio maana tumesoma pale 25 that sorry, can you just go back there so that tuone 10:25 that wakati anafundisha katika neema hii ya wakati huo, anakutana na wale ambao walisimama katika dini, wale ambao walilijua neno. Biblia inasema ya kwamba that an expert of the law, tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu. Na wakati tunazungumzia about mwanasheria, ni watu ambao walikuwa wanaelewa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua kitambo uhitimu kuwa mwanasheria katika Torati ulikuwa ni lazima umesoma vitabu vyote, ha? Vile vya Musa na ukavishika vizuri na unaweza kufundisha. Kwa hivyo sio mtu ambaye alikuwa ni mtu wa hovyo hovyo, ni mtu ambaye kama kuna watu wanaogopewa siku hizi katika nchi yetu na katika dunia yote ni wanasheria, maana wanaelewa na vile wanaweza kuinterpret kufanya mambo either yakae sawa ama yasiwe sawa. Bwana asifiwe sana. Na katika hii anazungumza katika hali ya kumjaribu. Biblia inasema alisimama tu amjaribu, akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Na Mimi namshukuru Bwana Yesu kwa sababu hekima na ufahamu ambao alikuwa nao ulikuwa si wa kimwanadamu. Hakumjibu, maybe ingelikuwa ni watu kama sisi tungekuruputika tu mara moja na kutoa jibu. Naye akamrudishia swali. Bwana asifiwe sana. Akamjibu akasema, akamwambia imeandikwa nini katika Torati? Maana yeye hata yeye alikuwa anajua Torati, anajua huyu ni mwanasheria amesoma. Anajibu akamwambia, na unaisomaje wewe? Maana ipo. Naye akasema, akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni Torati. Yaani ni mtu ambaye wako katika class moja, yaani wako katika level moja. Hivyo ndio understanding ambayo Wayahudi walikuwa nayo. Walielewa namna hii. Na mimi nikatangulia kusema watu wamegawanyika katika hali ya matabaka. Na Yesu akaendelea akataka amfundishe aelewe, apate funzo ambalo litamsaidia katika maisha yake. Ndio akapeana kile kisa pale. Na akaelezea kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu akielekea Yeriko, na akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Na alipoangukia katika mikono ya wanyang'anyi, Biblia inasema hawakumbembeleza, walimpiga wakamwacha nusu ya kufa. Nami nafikiria mtu huyu maybe alikuwa ni tajiri fulani, maana hata wezi na wanyang'anyi huwa hawana haja na maskini, huwa hawana haja na watu wasiokuwa na kitu. Hata unaweza kukutana na mwizi usiku anataka kuibia, akupapase, akute una chochote na akuzabe kibao, akwambie nenda zako ukatafute pesa, kesho tukutane. Maana hawana haja na watu wasiokuwa na kitu. Na mimi naona mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa ni tajika katika mji huu, ni mtu ambaye alikuwa anajulikana sana, ila niko na wasiwasi naye, haijaandikwa katika Biblia inayosema, lakini katika kuelewa kwangu ninafikiria ya kwamba ni mtu ambaye hakuwa na uhusiano mzuri Na wale watu walikuwa wanaishi na wao. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Yesu anataka kumfundisha mtu huyu aelewe maana ya kuishi na watu vizuri, maana ya kusaidia watu, maana ya ufalme wa Mungu vile ulivyo. Maana swali lilikuwa ni ya kwamba nifanye nini mimi ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wala kumwambia ya kwamba kila siku uhudhurie ibada, wala kumwambia mambo mengi. Kuna kisa alichomuelezea. Sasa tajiri huyu ambaye amepatikana, Bwana asifiwe sana, maana watu hupatikana, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunasema ni vizuri watu kuishi na watu vizuri. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Watu wengi, na mimi nataka kuileta katika ufunuo huu ya kwamba watu huwa wanamlaumu kuhani, watu huwa wanamlaumu Mlawi kwa sababu alipita kando katika hali ya maelezo ya kisa hiki. Pengine hata alikuwa ni mshirika. Bwana asifiwe sana. Yeah. Na Yesu anaelezea kwamba bwana huyu alipokutana na watu hawa walimpiga, wakamwacha karibu kufa, wakamvua nguo. Biblia inasema hivyo. Ina maana, na ni vile nimesema, alikuwa he was a rich man, alikuwa na vitu valuable. Ndio hawezi toa matambara ubebe, wezi hawezi chukua vitu havina maana. Kwa hivyo walichukua zile zilikuwa za maana, na kila kitu alikuwa nacho kilikuwa ni cha maana. Kwa hivyo wakamwacha katika hali hiyo, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao na wakamwacha akiwa karibu kufa. So Yesu anataka kuelezea upendo vile unastahili kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Wanadamu tumepungukiwa na neema ya kudhihirisha upendo kwa wanadamu wenzetu. Mtu huyu anaweza kuwa pengine alikuwa ni mtu mbaya sana. Anaweza kuwa hata alikuwa ni tapeli mkubwa katika mji wa Yerusalemu. Ndio maana hivi utaniambiaje, unaweza kuta mtu ameanguka pale na upite kando na umjui? Hauwezi. Kama umjui utasongelea ujue mtu huyu ni nani. Maybe kwani aliposongelea akakuta la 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 la, kumbe huyu ni yule tapeli mkubwa wa mji huu. Kumbe huyu ndio yule mtu ambaye anapora watu. Kumbe yule mtu ndio hata amechukua ardhi yetu. Akaenda zake. Mlawi the same. So he was a rich man. He was a known man. Na sasa Yesu anataka kuleta aspects ya upendo usiokuwa na mipaka kati ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio jambo nataka kuizungumzia kwa ufupi tu. That kumbe kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye, haijalishi level ya klase zetu, haijalishi vile tunavyoona watu, haijalishi vile tunavyowafikiria watu, hata haijalishi vile watu walivyotutendea. Kumbe kuna mambo ambayo Mungu anataka sisi tupande ngazi fulani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anaelezea kwamba kuhani alipopita akaenda zake. Mlawi ni watu walikuwa wamewekwa wakfu kufanya ibada katika nyumba ya Bwana. Walawi, maana walitokana katika wale wana wa Yakobo, walikuwa ni Walawi. Naye pia kwa sababu ni mtu muelewa, yani ni mtu ambaye anaelewa nini kinastahili kufanywa, lakini naye akapita kando. Classes. Juzi nimeona kiongozi wetu mmoja akifanya harusi ya kijana wake, ya msichana wake, na nikawa nimeona So binadamu tuko hivyo. Na mimi ninapoishi katika dunia hii ninataka nipande zaidi ya yule mwingine. Ndovu wanapotembea pale porini pamoja, unaona wote wanatembea wamezunguka. Lakini mimi binadamu ninapopata nafasi, ninataka nichukue ardhi yote, niwafukuze nyinyi wengine. Pengine hata mnaweza kuwa watumwa wangu, mimi ni watawale. Hivyo ndio binadamu alivyo. Nyinyi wote muwe mnanilipa, mnanitumikia mimi. Na hii ndio hata wazungu walipokuja huku walifanya, na bado utumwa unaendelea. Maana binadamu wanataka kumtumikisha binadamu mwingine. Ile aspects ya wao kukubaliana na kukaa katika hali ya upendo haipo ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ndege anaweza safiri akatoka hapa akaenda mpaka Tanzania, na akaenda akakuta ndege wa sampli yake, na wakaingiliana na wakakaa vizuri. Lakini wewe kwa mfano unaweza toka kijiji kimoja ukaenda kijiji kingine, lakini wanadamu wakashindwa kukukubali, watu wakashindwa kukuaccept. Maana ni jambo ambalo huwa linapatikana katika mioyo ya wanadamu. Na Yesu anamwambia ili uweze kuurithi huu ufalme ambao unauliza, ni sharti umpende jirani yako kama nafsi yako. Na hamuelezi tu katika maneno. Bwana asifiwe sana. Then anasonga, kwa sababu ndani ya kichwa chake mtu huyu, mwanasheria huyu, kuna mambo alikuwa hayaelewi. Praise the Lord. Anampatia illustration na anampa funzo ambalo ni ngumu sana. Sasa sijui alipoambiwa enenda ufanye hivi nawe utaishi. Unasikia hiyo maneno? Sijui kama alifanya. Bwana asifiwe sana. So funzo hili huwa tunaita the parable of a good Samaritan. Huwa linatuelezea ujirani mwema ni nini. Na mimi nataka kusema hivi, ujirani mwema ni kuvuka mipaka ile mawazo yako na akili zako zinazoweza kufikiria kuhudumia yule ambaye astahili kulingana na mafikra yako. Kuna watu tukiwaangalia huwa wastahili. Bwana huyu alikuwa ametoka, yaani tunaweza kuiweka namna hii, ni mtu ambaye alikuwa ametoka katika ufalme wa Mungu akaingia katika ufalme wa giza. Because alikuwa ametoka Yerusalemu akiendelea Yeriko. Na tunajua Yerusalemu ni mahali pa ibada. Bwana asifiwe sana. Ama kwa njia nyingine ni mtu ambaye alikuwa amerudi nyuma, ni mtu ambaye alikuwa amekengeuka, ni mtu ambaye alikuwa ametoka katika utukufu wa Bwana. Praise the Lord. Kulingana na vile Yesu anavyoelezea. Je, anastahili kupendwa mtu huyu? Ana haki ya kuonyeshwa upendo? Bwana asifiwe sana. Yesu amuelezei na kumwambia kwamba utakapoenda pale church, unajua saa nyingine huwa na kuna kitu kingine nimekuwa nikifikiria. Kuna wanadada wanakaa hapa kwa hii njia hii. And then, yani, they are near the hospital, they are near the church. The hospital is for physical treatment. The church is for spiritual treatment. And they are carrying out a very evil business. Sasa, katika ile ni kama ni irony. It's ironical that ni mpaka lini? Maybe sisi ambao sasa unajua amekuja sana.
So there is a deliberate attempt that must be taken. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu lazima aguswe, aamini ya kwamba what can the church do? Tunaweza kuwa na hali ya upendo ya namna gani ya kufikia watu hawa? How can we meet them and make sure that their lives don't remain the same? Bwana asifiwe sana. Na ni mpaka upate ufunuo. Unajua kuna mtu anaweza pata ufunuo na akafanya jambo na ukakuta watu hao wamebadilika, na kama hawajabadilika basi hata wakahama kwa area hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa unajua watu wengi wakipita hapa huwa wanatoka. Unajua hata mimi siku nyingine nimepita hapa na wewe mbona unapita hivi? Sasa unapita mbio mbio, sasa speed haraka haraka upotee. Maana hata huwezi simama. Ukisimama hapa na mtu mwingine akuone umesimama hapa. Ai, na mimi alikuwa amesimama pale njiani, unaona. So it is something that is difficult. Bwana asifiwe sana. But then there is love that is needed. Lazima kuna mtu anastahili, anaweza guswa kwa njia fulani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anamueleza that ya kwamba ijapokuwa mtu huyu astahili, lakini kuna mtu anastahili kumuonyesha upendo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kunyoosha mkono. Sasa huu upendo ni nini? So Biblia inasema ya kwamba that a priest bypasses the man, a Levite the same. And of course, remember this is a dying man. Huh? Sasa ndio nataka nikuonyeshe. Na nimesema love your neighbor as you love yourself. Is a dying man. Huh? Ni mtu ambaye ako mbali sana na Mungu. Ni kama vile nimepana mfano na nao. Ni mtu anastahili kuvutwa aletwe katika mwelekeo. Lakini na si huwa tunapita wapendwa. Si tunaendaga hata tunataka kuhubiri mbali, tunaacha samaki karibu. Wakina dada, unajua kina dada inaweza kuwa ni rahisi kuwafikia, maana hamtaonekana kama wateja. So we are talking about in such scenarios, this was a dying man. Then Jesus anasema, and finally, a Samaritan sees the victim. He sees the victim and responds. Huyu Msamaria mwema, Biblia inasema ni mtu alikuwa anatembea anaenda zake. So remember, nazungumzia kuhusu love your neighbor as you love yourself. And Jesus is trying to explain who is your neighbor. And I'm saying a neighbor is that person who needs your attention, whether physically, whether spiritually. That is the person that is the one that is your neighbor. So hatutafunga macho tu milele, but we need sometimes to respond. You need sometimes to respond to situations katika hali hata tunapoishi. Ha? Kuna mtu mmoja alisema, sijui huu msemo ulikuwa umetoka wapi, ati everybody for himself and God for us all. Nafikiri ni wa wazungu. Wazungu they are very selfish. Everybody for himself. Yaani kila mtu kivyake. Lakini Mungu ni wetu sote. So that is not what is taught in this parable. This parable tries to bring us together. That watu wanapokuwa katika hali ambazo zinahitaji attention yako, usifunge macho. Bwana asifiwe sana. Ujitokeze. Huh? The Bible says that from this parable we learn that the Good Samaritan showed mercy to someone with no regard to background, religion, or potential benefit. And this is true. Hakutarajia malipo yoyote.
Lakini akaonyesha huruma kwake, akamwendea. Then how do I love my neighbor? That is the question I should ask myself. Na nimekueleza jirani ni nani? Ni yule mtu ambaye anahitaji your attention, whether it is physically, whether it is spiritually, emotionally, whatever. Na sio lazima awe mtu mzuri, anaweza kuwa hata ni mtu mbaya. In fact, huyu jamaa alianguka kwa mikono ya wanyang'anyi. Nimewaeleza vizuri, wanyang'anyi hawaangukiagi watu hawana kitu. Wewe kama una chochote, hata uwe ukilala nyumba yako uko umeweka mlango wazi, nobody will ever knock at your door. They will come to a place where there is valuables. Huh? If you have nothing, yani wewe bila chochote alafu unaweka gate, yani nobody interested, nobody is interested with you. Ni kama hata wale wanaambiwaga wachawi huwa warogagi watu hawana kitu. They will look for somebody with something, either spiritually or materially. So this was a man who was rich. This was a man. But again, in one way or the other, huyu mtu anaweza kuwa hakuwa na rekodi nzuri. Kwa sababu ni mtu ambaye pengine alikuwa ni mtu ambaye anajulikana tu, lakini Biblia inasemaje? That is the person that now we tunastahili. Hata mtu wa sampuli hiyo, basi anastahili kuwa kwa mawazo ya mtu ambaye anataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio tunapungukiwa saa nyingine. Kila mtu, sisi wanadamu sasa. Ndio maana utakuta mtu anapewa uongozi, na anafikiria sasa itaishi milele. Ha? Si tumeona hata watu chakula inaletwa ya msaada. Wewe ni kiongozi pale ofisini. Wazungu wametoa mchele huko, sijui wapi, watu wameleta. Nendeni mkapatie wale maskini, watu hawana kitu. Jamaa anachukua anaenda anauza. These things happen. People. Anachukua pesa anaweka mfukoni. Alafu anatembea nayo anaanza kuwatishia. But then there is no mercy. Na hawa watu ambao wako na matatizo ndio tunaishi na wao, ndio majirani zetu, ndio sisi. So one thing we must learn about love is that love is proactive. Yaani huwa iko na action. When the Samaritan saw the victim or the dying man, he went to him. Alimwendea. Alipomwona huyu jamaa ako katika hali ya kufa, akamwendea. Na huyu jamaa alikuwa anaelekea mahali kwake, sijui ni wapi. But he stopped when he saw the man in need. How many times do you reason about people who are in need? Huh? Hata kuna wale wanapitaga wanaombaomba saa nyingine hata hawana mikono ama nini. Kama mtu anakuletea proforma. Huh? So kuna sehemu ya mioyo yetu inastahili kulishwa vizuri as we move towards inheriting the kingdom of God. That is showing love to our neighbors. And of course we know that huwa tunaishi katika ulimwengu ambao unaenda mbio. Nimesikia kuna watu wanaishi sijui ni Nairobi ni ama ni wapi, ama ni wazungu. Hata unaishi na jirani hujui. Ni kweli, na hata watu wasalimianagi kwa sababu everybody is busy. Kila mtu ako mbio, anakimbia, is moving up and down. Na unajua hapo ndio tunaelekea. And in the near future, hata sisi tunafika hapo. No, people are moving up and down. Hata hujui next door nani anaishi pale. So that is in ndio ulimwengu ambao tunaishi. And in such scenarios, it is very easy to overlook the needs of others. Bwana asifiwe sana. Si kuna mtu hapa hata hajui jirani yake next door nani.
Other. But I want to show you, nataka kuwaonyesha vile Yesu anavyotufundisha that kwamba kuna vitu tunahitaji kuvifanya kujulia wengine. And therefore we should be careful to be aware of those who are around us. Around us in terms of their needs. Unaweza kuwa umevuna mahindi mengi, hata mengine anaharibikia pale kwa mti. Na kumbe kuna mtu hapa kando anakufa na njaa na hujui. You don't know. Sio makosa yako, you are not aware. Kuna mtu pengine anauliza, naweza pata kilo 1 nitengeneze uji nipatie watoto wangu. Kuna mtu anafikiria hiyo tu, na wewe uko na excess of surplus na hujui. The issue is ni hiyo hali. So lazima tuwe proactive when it comes to kuonyesha upendo. Na lazima kuna mtu ambaye Mungu anaweka katika moyo wako to show love. Who is that person that God is placing on your heart? Ambaye pengine ako mbali na uwepo wa Mungu, anataka kuletwa karibu katika nyumba ya Bwana. Anaweza kuwa ni mlevi, analewa sana, na sio kwa sababu anapenda, but anastahili aonyeshe upendo. Aletwe, ambiwe, unajua kuna mahali unaweza enda. Anakuja tu hapa kanisani, anaendelea kulewalewa tu, lakini bado with the time unakuta ya kwamba that person anakuwa delivered. You know, that kind of love. Lakini hatutaendelea kuwasukuma mbali. We need to bring each and everybody on board. Bwana asifiwe sana. 1 John 3:18. Kuna kitu pale Biblia inasema. Nasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Hivyo ndio tunaambiwa. Ha? Usipende kwa mawazo. Yaani, yule nasikia kumhurumia yule kwa mawazo. Ama let us do something. Lazima unyooshe mkono, lazima umsongelee karibu, ufanye kitendo kama Msamaria mwema. Bwana asifiwe sana. Yes. Na ndio nafikiri hata siku moja tunaweza tuamue hapa tufanye kesha, alafu tukimaliza kesha hapa tuseme leo tunaenda pale sote. Na wewe uende ukavalisha watu. Mnaenda na vitu. Na mnaambia watu msiwahi rudi hapa tena. You know that is, you know, people, you know, we, you know, tunazungumzia vitu ambavyo doing but not feeling. Umesikia tu hapana, lakini kuna kitendo unastahili kukifanya. Praise the Lord. So Yesu anamwambia yule mwanasheria, huyu jamaa alisonga karibu akamchukua. Alipomchukua akamweka, kwanza alimbandage, akampatia first aid, alafu akamweka kwa konda, alafu akampeleka kwa hoteli. Akaongea na yule mwenye hoteli akamwambia, linda huyu jamaa, mimi naenda safari zangu, nikirudi bado nitaendelea kulipa. The other thing about love is observant. Observant. Yani unakuwa makini. One of the first steps in being a good neighbor and loving others as yourself is noticing others. Ujuage kuna watu. Na kunotice ni kuwa observant. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya hii church ambayo ni church imejaa upendo. Hata kuna siku watu wanaleta vitu, si tunawahubiria tu, lakini watu wanaleta mali, wanaleta pesa, wanaleta vyakula, wanaleta nguo. Ni kwa sababu kuna watu wana mahitaji.
That is the church I would love to be. Bwana asifiwe sana. And that is the church that is in the right direction. Nimesikia mhubiri mwingine juzi akisema, mimi nasikizaga sana. Yaani wewe unakuja church na uko na Fuliza na mimi ni padri wako. Na kuna ingine iliwekwa hapo. Hii ingine ilikuwa ni wapi? Akasema hapana, mimi si, ani kama alikuwa anawakoroga, eh? That you must wake up from where you are mpaka mfike level ile niko. Si ni sawa? But then kuna vitu vingine tunashika watu. Bwana asifiwe sana. Tunawainua. Na mimi nimeona hapa wapendwa wanashikwa na wandugu wengine, wadada wanashikwa na wengine, wanainuliwa. Bwana asifiwe sana. Mtu ako chini anakushika mkono anakuleta juu. And that is where now God wants us to bless us. Hata kama mwenzako ana business, unakuwa wa kwanza kutamani kumpromote yeye, si ndio? Ili tunainuana sote tunapanda juu. That is what we need. Na ukiona hata kama ni kazi mahali unaulizia hapo church, kuna mtu je ako na hii. So we must be observant that tujue mahitaji ya wenzetu. Sio mtu mmoja kama yani hakuna mtu anajua that kuna mtu mchungaji tu peke yake ndio anapelekewa mahitaji yote. Kila mtu akija anajua mali naenda tu kwa mchungaji, hapo ndio naweza pata msaada. Hapana. Sisi wenyewe tunastahili, kama vile nimewapatia mfano wa wanyama, that unaweza jua fulani, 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 unaweza mfikia. Sasa hapo ndio watu watasikia kwamba this now, huu hapa ndio upendo. Utasikia ile kanisa ni kanisa la upendo, watu wanapendana, watu wanajuana mahitaji yao. And because sote tunakuwa tuko class moja. Now of course we are different, hatuwezi kuwa sawa. But then kwa sababu ya ule ushirikiano unakuta ya kwamba sote tunakaa katika level ya kuwa pamoja. Na ndio maana anasema pale, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo na alimuonea huruma. Alifika. How many times do you get to the need of your neighbor? Wakati mara ngapi unafikia katika mahitaji ya jirani yako? Na nimesema Mungu amekubariki na amekubariki na amekuinua, lakini sometimes unaweza kuwa haujamfikia kwa sababu haujaelewa ni kitu gani kile mwenzako anachopitia. Talk to people, share with them. Na wewe kama umefinyiliwa na jambo, don't just keep quiet. Share with the people. I'm not saying that uende ukisema, lakini but sharing with the people, and that one will help us attain the kingdom of God. So Yesu mwenyewe anatuonyesha mfano bora wa kuonyesha watu, wa kujua, yani, wa kujua mahitaji ya watu. Na katika Matthew 9:36 pale, Matthew 9:36 Biblia inasema, na that is the book of Matthew, sorry. Oh. Na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. So mara nyingi watu huchoka katika hali ya mahitaji na wanahitaji msaada. Hata Yesu mwenyewe anawahurumia, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka. Maana hata yeye anatuonyesha mfano wa kuhurumia watu na kuishi watu na watu vizuri. Therefore, unawezaje kuwa na mawazo ya watu, kuwaombea watu katika maisha yao? Ni mpaka uwe na hii hali ya huruma. Kuna watu hawana huruma, na nimewaeleza katika nchi yetu kuna watu hawana huruma. They are there. People who are merciless. Wataibia wengine, Position wanakula za wengine, wananyanyasa watu, and they are there. Huh? And they will feel like they will be there forever, but with no time, katika kizazi hichi hichi wale watu wanaonekana bado tena, unakuta mamlaka yanaisha, unaanza kuishi na watu, unashindwa utaishi na wao vipi, maana uliwanyanyasa. So people live miserable lives. Bwana asifiwe sana. So love is compassionate. Compassionate. When the Samaritan saw the injured man, he had compassion on him. He went towards the injured man and responded to his needs rather than just feeling sorry for him. Hey, jamani, hey, hapana, respond. Nyosha mkono, muinue pale chini, mwambie ndugu, uko chini, lakini hii sio mpaka hapo, hii sio mwisho. Kuna siku Mungu atakuja, kuna siku siku yako itafika. Ha? Unanyosha mkono, unamuinua. And that's what the Samaritan did. The book of Colossians chapter 3. Unaweza soma kama imepotea yako. So tunazungumzia jirani zetu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja, verse 3, okay, verse 12, sorry. 3:12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. So kuna rehema. Sasa hii rehema ndio inaitwa mercy. And this is what we want to learn this morning, that ya kwamba tuonyeshe watu rehema, haijalishi ni watu wa aina gani. The other thing is that love is responsive. Responsive ni kuchukua hatua. So when the Samaritan saw the man, he responded immediately to help meet the man's needs. That is, he bound his wounds using the resources he had on one hand. So, how do you respond to someone who is needy in your community or wherever you are, katika environment yako? Ha? Watu wana mahitaji, utarespond aje? Ama utasema hii ni ya mchungaji, yeye ndiye anapelekewaga shida zote. Mtu hana chakula, mtoto wake ni mgonjwa, watoto hawana school fees, amepiga nduru kijijini, jamani njooni mnisaidie kwa hili. Ha? Utarespond aje? Sema hapana, wewe peleka kanisani ukaombewe. No. Sometimes we don't need prayers for such items. Si ni kweli? Jameni, shirikiana na wenzako katika kuinua watu. Bwana asifiwe sana. Hey, watu wa whatever you have, the little you have, share with others. Sijasema upeane, but I'm just nafikiri tu mnanielewa. Maana huyu kuna kitu alirespond katika situation yake. Biblia inasema pale 13b wa Galatia, Galatians chapter 5 13b pale, ya kwamba bali mtumikiane kwa upendo. So kuna hali ya kutumikiana, maana torati yote imetimilika 14 katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Nampenda jirani yangu, nampenda jirani yangu, nampenda jirani yangu. Hapana, there is something that has to be done. Kuna kwenda kumuinua akiwa amejeruhiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati amepigika, wakati hali haziko sawa, there is a time, kuna wakati wa kusimama na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia kuhusu upendo. Bwana asifiwe. Na ambao tunaufanya, lakini tunakumbushana tu. Love is costly. Yaani kuna gharama.
People are busy. Hataki kuharibiwa muda. But you see, sometimes we need to spend our time on people's issues to meet their needs. Sasa yule mtu Biblia inatuambia kwamba alienda akalipa dinari 2 pale kwa ile hoteli, yule jamaa akae, na hakuwa analipa ili kesho aje amdai. Sasa ukinisaidia mimi leo, kesho unione nimeinuka na lori yangu napita na huyu jamaa tulimchangia juzi, anaringaringa hapa. Si binadamu tuko hivyo, anapita pita hapa anatupigia vumbi. Na sisi ndio tulimchangia, alikuwa maskini. So that's how we are as human beings. Lakini yeye unastahili ukinyosha kwa sababu ya upendo, inakuwa iko pale. Lakini mwanadamu naye sasa tunaambiwa, unajua lile swali la yule mwanasheria ni la muhimu sana. Niliposoma pale, mwalimu, nifanyeje ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Hilo ndio swali. Alafu Yesu analeta kisa pale. Jamaa sheria nimetimiza nini nini nini. Na anaenda mpaka na anamuuliza jirani yangu ni nani? Sasa anamuelezea. Yesu anamfunulia vizuri akiwa ameona upungufu ule uko na mtu huyu. Mapungufu yake yakawekwa wazi katika moyo wake. Ajue kwamba umepungukiwa na unahitaji rehema za Mwenyezi Mungu ili ukaweze kuufikia huu unaohitaji ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Sasa wapendwa, si mnaona kuna kibarua? Si kazi rahisi. There is a lot that is needed to be on our side. Na sizungumzii mahitaji ya kimwili peke yake. Bwana asifiwe sana. Spiritually, we also need to meet the needs of people. Si ni kweli? Yes. Unakaribisha watu kanisani, unaambia twende kwa ibada. Kama watu wanakuja, nimekaribishwa na fulani. Yeah? I think they are on the right track. Nimekaribishwa na fulani. Nimekaribishwa na fulani. No, you meet their needs spiritually. Na hiyo ni vizuri. Na hiyo ndio inahitajika. So wewe unarithi ufalme wa Mungu. Sasa wewe ambaye hufanyi hii, sasa unaona kuna hatari. Sasa kila mtu ajiquestion. Are you doing that? Tunajibu swali moja. Mwalimu, nifanyeje niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Hilo ndio tunalolijibu. Na Yesu anaendelea anasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo tu. Sasa huyu jirani unampendaje? Nani? Na anatupatia kisa cha Msamaria mwema. Mtu aliye na mahitaji ya kiroho, ya kimwili na nini, haya yote ndio tunastahili kuyatimiza. Bwana asifiwe sana. Na katika Luka 20 pale 35 anasema, Luke chapter 20 verse 35. Na katika mambo yote nitawaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Tupo tunazungumza pale. Hata ile akili Mungu amekupa, saidia watu na mawazo. Kuna watu wako na, they are very wise in counseling. Kuna watu wako na a lot of knowledge. Kuna watu wamebarikiwa na fedha. Kuna wengine hawana pesa, lakini akikuongelesha unapata amani ya moyo. Si ni kweli? Yeah, all this is what God is talking about. That we must be able. And the other one I want to share is as we ziko nyingi hatuwezi maliza, but tunaweza endelea siku nyingine. Love is healing.
Sema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako na ukafanywe vivyo hivyo. Kumaanisha kwamba nenda zako ukafanya hivyo na utaurithi ufalme wa mbinguni. Si ndio wapendwa? Malizia hapo. Kama tumemaliza. Yeah. So the story of the Samaritan is one of a man who showed mercy to another. Mtu ambaye alionyesha huruma kwa mwingine. So huruma ni nini? Huruma ni kuona mtu hana chakula na unampa. Amepungukiwa na imani, unamsongeza karibu na imani. Ni kuona mtu aliye mpweke, a person who is lonely, na unampa company. Na huruma ni kutenda ama kuhudumia yale mahitaji, sio kusikia. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, naona huruma, naona huruma, naona huruma. Ameona huruma, lakini sasa kuna yule amenyoosha akatenda kwa sababu ya ile huruma aliyoona. Si ni sawa? So unaweza ona huruma ukalia, ukasikia uchungu, lakini kama una uwezo wa kumeet the need of the person, ukitenda hivyo, Yesu anamwambia nenda zako na wewe utaishi, ama utaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu aliuliza utaurithi ufalme wa mbinguni, utaishi, yani kwamba you will be there forever, you will be in the kingdom. Bwana asifiwe sana. So the Good Samaritan could have just walked, angeamua tu kutembea akiwa anasikia huruma, analia, naona huruma, analia, naona huruma. But he did something. So tunasema mercy is compassion in action. Ni huruma katika kitendo. Ni huruma katika kitendo. Mercy is action in action. It is compassion in action. And this one is showed by God himself. Mungu anatuonyesha, anawahurumia wanadamu kwa sababu wamepotea, wamepungukiwa na utukufu na wameanguka katika anguko lililo kuu. Biblia inasema katika Yohana John 3:16, akamtoa mwanawe wa pekee. Si ni kweli wapendwa? So there was an action that God did for us to receive salvation, ili sisi